Ni sijui kama nitakuwa naweza nikawa nikapingana na wewe. Katika kipindi cha hivi karibuni niliona yani hiki ambacho kilitokea jana, kipindi cha nyuma sana ndio ilikuwa kama hivyo kwamba tulikuwa hatuwezi kuzuia, yani goli linaweza likafungwa na likadumu kwa muda mchache sana, jamaa waka equalize
Kwa sababu unajua ukifunga goli na wewe uko mbioni kufungwa.
na wewe unakaribia kufungwa.
Na unakaribia kufungwa kwa sababu pata picha. Unasema sisi tulivyofunga goli alikuchukua muda mrefu likarudi.
Dakika mbili tu.
Lakini angalia the distance ya goli la Nigeria lilokataliwa na letu la kusawazisha. Sio kama umepata picha. Yaani unapopata goli na wewe uko hatarini kufungwa.
Ndio.
Kwa hiyo wakati wale wanaona wamepata goli la pili kupitia Osimhen na likawa ruled offside, haikuchukua muda mrefu mpaka sisi tumepata goli la kusawazisha. Kwa hiyo kuna hizo nyakati zinatokea. Kwa sababu mara nyingi ukipata goli either kuna namna unatua mzigo, kuna namna ambayo kidogo unashusha umakini. Sasa hapo ina depend na ubora wa uliyemfunga na determination yake kwenye kutaka kurudisha, kwenye kutaka kusawazisha.
Sports Arena.